Kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, machampioni wa kandanda nchini Tanzania, ilikuwa ni weekend tamu sana kwa sababu baada ya kusubiri kwa muda mrefu hatimaye uongozi wa klabu hiyo ukamtangaza kocha mpya ambaye anaenda kurithi mikoba ya Mfaransa Didier Gomes da Rosa ambaye aliachana na mabingwa hao wa sasa wa ligi ya kandanda nchini Tanzania. Akatangazwa Mfaransa ambaye Mhispania Pablo Franco ambaye amehudumu kama kocha msaidizi katika kikosi cha Real Madrid mwaka 2018 chini ya Madrid ikiwa chini ya kocha Lopetegui.
Lopetegui.
Yeye ndio alikuwa msaidizi wake. Kwa hiyo naangalia ni kocha wa daraja gani, ni kocha ambaye anakuja sasa kuchukua mikoba hii. Hebu tumsikie yule ambaye amefanikisha dili la kocha huyu kuja barani Afrika kwa mara ya kwanza. Ni kijana Mkenya ambaye ndio wakala aliyeshughulikia dili la kocha huyu kuja nchini Tanzania, Edgar Mitema. Ilikuwa rahisi kwa kiasi gani kwa kocha Pablo Franco kukubali kuja nchini Tanzania na kuinoa timu ya Simba?
Kila kocha anataka kuwa na project poa mahali anaenda, ndio maana aliweza kunishawishi akaniambia ongea na watu, hivyo ndikawa tukakamilisha dili huko Simba.
Ni Simba ndio walianza kumapproach na yeye akakupa assignment ya kuwafuatilia ama ilikuwaje kuwaje? Maana ripoti zinasema kwamba walikuwepo makocha wengi sana waliokuwa wakitaka kazi ya kuinoa Simba.
Actually sisi ndio tuliapproach Simba, tukaongea nao, tulikuwa na vacancy, tukaongea nao, interest ikakua, tukafanya negotiations, tukamaliza. Kwa hivyo sisi ndio tuliapproach Simba, wakaverify, wakaona anawafaa kwa project, interview alifanya, wakaona huyu ni kocha anatufaa.
Na umekuwa ukifanya kazi na Franco kwa muda gani, Edgar?
Actually mimi ndo nimekuwa nikimrepresent huku Afrika ya kuanzia 2020 Julai.
Na unajua Simba ni klabu kubwa na Simba inahitaji mafanikio makubwa kweli kweli. Unawaambia nini wana Simba, Edgar?
Pira biriani itaendelea kwa this time itakuwa inaitwa Spanish tikitaka. Vitu zitakuwa vizuri, natumai ataweza kuadapt na wachezaji watazoea philosophy yake pia.
Unadhani itakuwa ni rahisi kiasi hicho?
Manake culture ya Simba ni mpira biriani, hiyo tikitaka hiyo, na kocha pia philosophy yake ni tikitaka na hii pressing game. So zinaingiana. Ungeleta kocha kama, nitoe kwa mfano, nitoe kama Jose Mourinho, watu wangesumbuka, lakini kwa huyu inakuwa rahisi kidogo. Lakini wacha tuone, Majaliwa inshallah, najua atafanikiwa.
Na unajua utamaduni wa soka la Kiafrika kidogo kitakuwa ni kitu kigeni kwake, swala la lugha pia. Franco anatumia lugha ngapi?
Anajua Kiingereza vizuri sana, very fluent.
Kwa hiyo wana Simba watarajie pira biriani. Sasa hili linakuwa ni biriani la Kispanish.
Spanish biriani, inaitwa Spanish tiki-taka. Sasa sijui itaitwa aje, biriani Spanish ama nini?
Na hii ni mara yake ya kwanza kufanya kazi barani Afrika.
Ni mara yake ya kwanza kufanya kazi barani Afrika.
Edgar, wewe ni shabiki wa Simba bila shaka, unaonekana
Actually sisi kwa kazi yetu napenda Simba na inaniruhusu bado kuongea na timu zingine, lakini niseme kwa kweli mimi niko Msimbazi.
wewe ni Msimbazi.
Ya, mimi ni Msimbazi, siwezi kudanganya.
Mwalimu ni muumini wa soka la namna gani? Pasi nyingi ama ni mpira ule wa mashambulizi ya namna gani?
Actually inaitwa possession and attacking football. Anaguza mingi, anashambulia mingi. Natumai Simba kuna wachezaji wazuri, nimeona adaptation itakuwa rahisi, lakini wacha tuone itakuwa aje, lakini inshallah najua atafanikiwa.
Huyo ni Edgar, wakala wa Pablo Franco Roberto Martini.
Mitema.
Yes, kocha mkuu wa Simba ambaye anakwenda kuintroduce ile Spanish biriani ama Spanish tic-tac. Anakuambia kupossess na kuattack ndio aina ya mpira ambao wana Simba wanatakiwa kusubiri pale Msimbazi.
Sports Arena.